Ati Mkenya atapanga line na Mburundi wakienda kuelect president. Wa Burundi hiyo siku nakwambia tukiwapata kwa line tutawanyorosha. Ina aje ikuwe tu serious na niko personal sasa. Tutawapiga. Hiyo siku nyewe mkuje tu na kahawa na thermos mtuuzie chai. Juu ile siku ile line tutakuwa tumepanga hapo kutoka nini usiku. Tutakuwa tumeshinda njaa na kai. Lakini nipate Mburundi kwa line ati anaenda kuelect president, utatuambia unafanya nini hapa Kenya wewe? Juzi niliuliza ati mnatoa wapi ID? Jirani wangu hapa saa niongeleshi. Ati nataka kumfukuza Kenya. Hiyo upuzi msilete hapo upuzi. Mkenya. Hai. Ati kuna Mkenya anaenda kupanga line na Mburundi kuelect president. Maisha ya kwao imewashinda. Wakuja hapa kutupanga ati tuta.
Bunge power. Hii bado nataka niongee na majirani zetu wa Rwanda na wa Burundi. Hii hatutasahau. Kama we ni Mrwanda, kama we ni Mburundi, kama we ni Muganda, tafadhali hii ndio mwaka yako ya mwisho kukaa Kenya. 2027 mtoke nje kidogo, kuna mambo sisi kama Wakenya tunataka kufanya, na tukikupata we kama Mrwanda uko kwa line na tunataka kupiga kura, tukikuona unataka kupiga kura wewe, hiyo ndio utajua Wakenya ni kina nani. Nyinyi ile nafasi tumewapea Kenya ilikuwa ya kuuza kahawa, kuuza nduma, kuuza mahindi. Hiyo ID umechukua nayo line ni ya kureceive pesa ya M-Pesa peke yake.
Kuuza kahawa.
Hiyo ID ni ya kureceive pesa ya M-Pesa peke yake. Tukipata umeenda kuchukua kura na hiyo ID, utatuambia unataka kupigia nani. Na hii
Guys, welcome back to our YouTube channel. So 2027 is almost here and of course drama manze zenye zitakuwa hiyo mwaka wayo acha tu. Mimi what I can say manze peacefully, if maybe you are a Burundian ama you are Uganda, you either stay away from Kenyan politics kwa sababu itakuwa noma, it will not be itakuwa ati rahisi for like that, unaona? Kwa sababu sahii wa Kenya like they have their own issues manze vibaya sana and they want any possible way. Kuna wenye wana support the president na kuna wenye wana wamsupport. So it's for you to be safe if you're not a Kenyan, you're Uganda, you're Rwandese, you're Burundian, you're doing business here, you either stay totally away from politics. Hata hiyo siku ya time ya election, don't even come near, kwa sababu manze it will not be safe for you, kwa sababu wa Kenya sahii yani anything that ukienda kwa place yenye watu wana vote, even hata hiyo hata two term, hata watu wenye wanavotia president, you're not even safe there to go and vote because Wakenya ni kama wako na hasira sasa hivi vibaya sana. It will not be safe for you. Hata it's even better if kama it's possible, just go urudi tu country yako tu next year hiyo time ya election around that time, then after that you come back, you will be safe, kwa sababu itakuwa ni noma. It will not be easy, it will be bad. Trust me, because Kenyans are angry. But listen to more reaction, then of course we'll come back and talk more. Don't forget to like, don't forget to support the channel.
Wale watu wenye wanauliza ati sisi Maburundi tunatoa wapi ID hapa Kenya? Enda muulize mwenye anatengenezanga bana. Muulize wa Burundi wanatoanga wapi ID. Sawa. Sisi Maburundi bado ni wa Kenya. Hatutoki.
We, watu wangu wenyewe mmejisikizia. So ule mtu alikuwa anasema foreigners ama Burundi ama wherever wako na IDs, wanapata IDs. Mmesikia kijana venye amebonga tu polite. Hata yeye anasema hata yeye ni Mkenya. So hata 2027 watu wangu, wewe Mkenya usipoamua kupiga kura, ng'ombe kama hii umeona hapo itaenda kupiga tu kura automatic. So tukae rada watu wangu.
Najua wa Burundi hawajaona hii news. Waonyeshe huyu, imagine alikuwa na hizo nini za UDA, ameamua kuingia kwa mambo ya siasa ya Kenya. Halo, ona hii ni gari ya Mburundi. Hii ni gari ya Mburundi ilichomwa Kenya 2026.
One of the vehicle that was carrying gadgets za UDA has just been banned because huyu jamaa amejaribu kusimamishwa, alikuwa na stickers za UDA na alikuwa na bendera ya UDA. So gari imeweza kuchomwa kwa sababu huyu ni mtu wa two term na ako na stickers za UDA ndani ya gari, na hata si Mkenya, ni Mburundi. Hakuwa Mkenya.
Tumeshangaa kuona wa Burundi wanapewa ID ya Kenya ili wapige kura, wa Kongo na wa Rwanda. Wewe kama hujui Kiswahili, wewe ni Mburundi na hujui Kiswahili, wewe jua chuma chako kiko motoni. I want to speak in English, in fact, because this Burundian doesn't know even Kiswahili. I want to say this Kenya have been stand to be a state of Burundian primitives, Burundian pogroms, Burundian shenanigans. If you are a Burundi and you don't know the language of Kiswahili in a fluent manner, within the coming 30 days, na uko na ID ya Kenya, you will go through Burundi when you are in a coffin, because this is a nation that we cannot be being handled by the stereotypes, the spirits of tormentations being deployed by the cabals in the government, issuing the identification card without following the rule of law.
Burundi siafu, Burundi odede, Burundi Crocs, Burundi thong ya Betty Kiaro. Burundi, why? Why do you have to start something that you cannot finish? You know, Kenyans, we are always on a different league. A small country. Burundi is not even a country. Burundi is a small village in Africa. You villagers, what is wrong with you Burundians? What is wrong? You people, you are so lazy. You cannot even just come up with a good name of your capital city. How do you call it Bujumbura? Do you know that Bujumbura is a male name in Kenya? Because the female name is Nyambura. So the male name is Bujumbura. Bujumbura and Nyambura went to the shop to buy spaghetti. And you Burundians, what is wrong with you? Tutakuja hapo. Na tukikuja hapo unajua you Burundians, you know us. We don't like causing fracas. We love peace. The moment tutaland Bujumbura, you guys mtajisusulia. Because tutakuwa hapo kila mtu ni ngoto tong, ngoto tong, ngoto dong. Tukipata president wenyu tunambaia lollipop. Ananyonya siku mzima mpaka anajinyonya. That's why this time round, Burundi, please be careful. Don't try to bring fracas because you cannot handle us. Sisi Kenya huku ni kama sasa ni pani ya chapo. Mkitushikilia kidogo mnaungua. Ensure that you see us, you beg for peace because we are good people. Burundians, mko hapa wengi Nairobi mnatuzia njugu alafu wanaume wamebaki Bujumbura bila libido. What's wrong with you? Mrudi kwenyu muuze njugu, lakini ni sawa. We love you. Kujeni hapa Kenya mtusaidie kujenga nchi kwa sababu right now tunasumbuana sana na USA, currency yetu they are related. Sasa hivi nakwambia China wanatuonaga wana jam because they know very soon tunaanza sasa kuuza sasa mpaka nuclear weapons. Burundi, why? Why are you trying to bring up some stories that you cannot even handle? We are on another league. Eh? Burundians, just ensure that when you see any Kenyan around, please try to beg for attention because you know we Kenyans, sisi ni mabazu. Right now we are working on Mobius. Zitakuja huko. We are going to bring one Mobius to Burundi, alafu itawabeba iwalete hapa Kenya, at least mkuje workshop mjionee jionee vitu. Unajua, Uhuru Park ni kitu kingine mkijionea peke yake, sasa hiyo inawaacha mkiwa sasa mmepigwa na butwaa. Na ni
Another thing I can assure you, Kenya si ati wenye it's not a country with people with bad hearts. At yo, like we don't even hate anyone. We always love people visiting us. So hii time ndio unajua the fact that tunasikia kuna watu wenye wanapewa ID, no, to vote. No. Hii inafaa ikuwe Kenyan business. When it comes to electing new leaders, it's supposed to be a Kenyan business. Kwa sababu you as a Burundian, you as a Ugandan, you can always go back to your country. We kama vitu zimekuwa ngumu huku, like but we don't have any other country apart from this. So this is the only countries that we must lazima tuitengeneze venye inafaa. So that's why hatutaki mambo ya sijui someone from another country coming and try to mess it up for us. That's why unaona tu kuna hizi drama zote za Kenya Burundi fighting online nini nini. But Kenyans again, hata Tanzanians tunakuwaga na issues now, but we don't even have a problem with them coming to Kenya, doing their business, doing everything they, no, we don't usually don't even have issues with that. But sasa hii time ndio we just want for kutengeneza country yetu. Yeah. So I want you to tell me your opinion down there on the comment section about this story. Tell me what you think about this story ya Kenya na Burundi. Otherwise, don't forget to subscribe, don't forget like, don't forget to support the channel through the till number 3652967. See you in the next video.